Wangu mimi alikuwa pale, yale maombi walioomba hayajafika mbinguni, kwa sababu wale ambao wamefanya jambo hilo Mungu aliwakataa. Na watu hawa Mungu alichonifunulia, wana magudulia ya dhambi, wana magudulia yaliyojaa dhambi, wana magudulia yaliyojaa uovu. Haiwezekani mtu muovu mwenye magudulia ya dhambi asimame kuombea taifa, na tena muombee kiongozi ambaye mioyoni mwao wanamfanyia njama ya kumchafua, mioyoni mwao wamebeba hila ya kumchafua. Hili jambo limefanywa na viongozi wa kanisa la Kikristo, sio viongozi wa dini, maana dini iliyoko pale ilikuwa ni dini moja. Sikiza nikwambie, kwa sababu hiyo nataka niwape mfano mzuri ili mjue ya kwamba kwenye taifa hili yuko nabii, nami naitwa mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya Komanda Mashimo. Nataka
Natumai wote tunakumbuka kwamba kulikuwa na siku maalum ambayo Mwamposa lakini pia Kuhani Musa na wengine wengi kama kina Maboya na wengine wengi sana waliandaa kitu kinachoitwa siku ya kuombea taifa, siku ambayo wengi walishuhudia moja ya tukio ambalo tuliliposti pia hapa Madora TV tukionyesha jinsi gani waumini wa Kuhani Musa walikuwa wakionyesha kushangilia pindipo tu lilipotajwa jina la baba yao huyo wa kiroho. Sasa bwana Mashimo aliongea hili jambo na amerudia tena kuliongea kama hapo ulipomsikia, anasema kwamba watu kama hawa watumishi wa Mungu, yani kama unavyoona kina Mwamposa, Kuhani Musa, ni watu wenye dhambi kubwa, watu wenye mambo ya aina fulani hivi kama ulivyomsikia mwanzo, wenye vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo bwana Mashimo yeye alipinga sana hili swala na hata mwanzo alilipinga sana na akaoneshwa kuto kuliunga mkono kabisa swala la kusema eti watu waliombee taifa, akisema kwamba hawa wanaoliombea ni watu wenye dhambi, wenye mambo machafu hivi na vile. So bana, kama kawaida yetu ni watu ambao tunakuletea infos kama hizi ili uweze kuelewa na wewe kipi kinachoendelea. So bana, nikawa nimekuwekea hiyo voice mwanzo lakini pia na hiyo video ambayo inamuonesha Mashimo akiwa anazungumza sehemu ambayo anafanyia sana matukio yake kama hivyo. So bana, jambo kama hili limeonyesha kwa kila wengi, lakini kuna watu wakamjia juu Mashimo na kumuona kama sio kweli, sio mtu ambaye anapenda watumishi hivi na vile. So bana, sisi hatutaki kuwa katika upande wa mtu yoyote. Naomba tena uisikilize hii video na kuwekea tena hapa mwanzo mwisho, msikilize tena Mashimo alichokizungumza kuhusu Mwamposa.
wangu mimi alikuwa pale, yale maombi walioomba hayajafika mbinguni, kwa sababu wale ambao wamefanya jambo hilo Mungu aliwakataa. Na watu hawa Mungu alichonifunulia, wana magudulia ya dhambi, wana magudulia yaliyojaa dhambi, wana magudulia yaliyojaa uovu. Haiwezekani mtu muovu mwenye magudulia ya dhambi asimame kuombea taifa, na tena muombee kiongozi ambaye mioyoni mwao wanamfanyia njama ya kumchafua, mioyoni mwao wamebeba hila ya kumchafua.
Ukishakuwa mbunge unapigania wananchi, ukishakuwa mbunge unapigania haki, utatengenezewa kila aina ya hila, kwa sababu hao wezi, kwa sababu hao wafisadi hao watakutengenezea kila aina ya hila.
Hili jambo limefanywa na viongozi wa kanisa la Kikristo, sio viongozi wa dini, maana dini iliyoko pale ilikuwa ni dini moja.
Mara huyu sio mwana CCM, mara huyu haipendi CCM, mara huyu hampendi rais, mara huyu tumtafute tumuue, mara huyu tumtafutie lile.
Sikiza nikwambie, kwa sababu hiyo nataka niwape mfano mzuri ili mjue ya kwamba kwenye taifa hili yuko nabii, nami naitwa mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya Komanda Mashimo.
Mimi niliwaambia ukinitafuta kuniua utakufa tu wewe wakati unajiandaa.
Nataka niwaletee mvua, niwaletee mvua, nataka niwaitie mvua, niwafungulie mbingu kwa kinywa na kwa jina la Bwana, kwa kinywa changu na kwa kinywa na kwa neno la Bwana.
Wanakimbilia kwenye mabawa ya CCM. Anakuwa waziri mwizi, anakuwa katibu mkuu mwizi, anakuwa mkurugenzi mwizi.
Nataka niwaletee mvua Tanzania ili muone ya kwamba mimi ndiye mchungaji wa taifa, Mimi ndiye nabii wa Bwana.
Ukimbana kwenye wizi anasema wewe huipendi. Yaani uibe wewe alafu na ukiingize chama chetu.
Haijalishi mmenipa majina ya kwamba ni mchungaji wa mchongo, ya kwamba sina Mungu, ya kwamba mimi sio mtumishi wa Bwana, lakini kwa jina la Bwana majeshi nataka niwaletee mvua,
Ufanye uhalifu wewe alafu unakiingiza chama chetu. Chama chetu kina tatizo gani? Sasa wapo viongozi wengi wakikamatwa huku kwenye nani, anasingizia hali.
niwafungulie mvua.
Huyu tumtafutie zengwe hii.
Na Jumamosi tarehe 8 ya mwezi wa 3 huu 2025 hii nawafungulia mbingu, milango ya mbinguni, madirisha ya mbinguni, yale ambayo yataleta mvua kwenye nchi ya Tanzania.
Huyu tumtafutie zengwe, wengine hata afukuzwe kabisa. Huyu tumtengenezee hii. Wakidhani kwamba CCM inaruhusu mambo haya.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aifikia hii ya kwamba yuko mtumishi wa Bwana, yuko nabii wa Bwana kwenye taifa hili, anaitwa mchungaji wa taifa, anaitwa nabii wa Bwana. Nataka niwafungulie mvua, nataka niwaletee mvua mchungaji, nataka niwaletee mvua, niwaletee mvua muone ya kwamba yuko Bwana anayetenda makuu, ya kwamba yuko Bwana anayefanya makuu, ya kwamba yuko Bwana aliyenipaka mafuta akanifanya kuwa mchungaji wa taifa. Nawaitia mvua, niwafungulie milango, milango ya mbingu, madirisha ya mbinguni, mvua iachilie kwenye nchi, mvua kaskazini magharibi, kusini mashariki. Ninataka sasa niwaitie mvua, niwafungulie milango, milango ya baraka,